Sifuna wanataka Ruto aende, wanasema tunasema Ruto ni one term, ati tunaleta nani? Tuko na candidate wa Kenya, tuko na candidate, na mimi nataka kukuambia tuko na candidate. Bwana Spika, unajua watu waone, mimi kitu yenye napigania sana ni party yetu ya ODM. Kuenda one term ama two term, hiyo sio shida. Umeenda two term ndio. Hapa Nairobi tulikuwa tunajua tuko na candidate za ODM kama hapa, hii ni ya ODM, Antonio Luo na huko timu Wanyonyi. 2027 tutapata hizo viti. Haistahili tunapiga siasa, tunaangalia vile tunaingia kwa nyumba na chakula, lakini party ya ODM ambapo Raila alituachia party inaenda wapi? Mr. Speaker, kuna kitu niliona nilishangaa sana. Gavana wa Kakamega alikuwa na candidate MCA, alikuwa anataka MCA, alafu wanaambia huyo MCA wanamlipa pesa ati awachie mtu wa UDA, alafu baadaye anaenda kwa Raila anabeba mkono ya huyo jamaa, yeye ajui kesho ataimpichiwa. Unaona hiyo kitu kama hiyo. Raila amewacha party kama iko imara, hatujakataa. Ruto amesaidia Raila 2007, Raila akapata prime minister. Na sasa hata wewe Rais Ruto, hata kama wewe unataka kumaliza hii chama, kuwa na huruma bwana, kuwa na huruma chama yetu, wachana nayo bwana. Hiyo chama tumevunia na hiyo chama ndio imefanya tumefika mahali tumefika sasa hii. Kenya mzima walikuwa wanatujua kwa sababu ya ODM. Mimi naona kuna kitu unafanya hapa, unasema ati utafanya zoning na huku chini unasimamisha watu na independent na unawapea pesa. Hiyo hapana, bwana Ruto. Mimi nakuomba wachana na ODM, wacha tujipange. Juzi nashukuru sana Oburu alisimama akasema ya kwamba ODM hatujagawana, yani kuna mavurugano tu kidogo na itakuja ikuwe pamoja. Wale wanataka, kuna vitu zingine wanataka Oburu awache kukubali, avurute Oburu arudi pande, which means Oburu ako kwa shimo, watoe Oburu wakae chini watengeneze chama. Mlani anasema watu wengine wanavurugana, watu wengine wanaenda na chama. Sisi tunataka tukae imara 2027 tukuwe na governor. Kama hatuwezi pata governor, tupate senator na hawa wabunge waende na ODM. ODM inakuanga kubwa hapa Nairobi, na mimi nataka kuambia Sifuna, Babu Orengo na wengine saa hii umeona news, ndege imeanza kuangusha na watu, kuanguka na watu ndani ya ndege. Saa hii mkimbie na gari chini, mambo ya ndege sisi hatutaki. Mumeona mambo ya ndege saa hii, tungulu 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 pwa kwa nini? Mimi nawaambia saa hii weka fuel kwa gari, tembea na gari ama mguu, wachana na ndege. Ya mwisho, nimeona kitu kwa online, nimekasirika sana. Hakuna vile Mr. Speaker, governor wa nini wa Homa Bay leo alikuwa Sega, ni kaunti yetu Siaya, na kuna matanga ilikuwa hapo karibu na Sega ambapo alikuwa mwenye alikuwa ni mwenye alikufa alikuwa anaitwa, alikuwa ni MCA wa kitambo alikufa. Sasa governor anaenda leo kwa hiyo matanga, goons wengine wametolewa huku Kisumu, wanaenda kupiga kelele Siaya. Sasa wewe unatoka Kisumu na 500 na lori ya mchanga umebebwa kupigia Orengo kelele Siaya, inakusaidia na nini? Orengo ndio governor. Asante sana Bwana Yorgi.